Wakati ambao napata taarifa ya misiba, hususan misiba ya wasanii na watu wengine maarufu, kichwani mwangu huwa nyimbo inayonijia ni nyimbo ya Swaiba ya kwake marehemu Jebi, ambaye naye alitumia kalamu yake kuiandika. Na leo hii tunaizungumza stori ya Joseph Francis maarufu kama Mandojo, mzaliwa wa mwaka 1978. Imekuwa si wakati mzuri sana mwezi wa 8, kwa sababu mwezi wa 8 ambao ulimleta duniani ndio huo huo mwezi wa 8 tarehe ya 11 2024 tumebadilisha jina lingine na sasa anaitwa marehemu. Rest in peace Joseph Francis, rest in peace msanii nguri, mwimbaji bora kabisa wa muda wote, ambaye licha kutumia sauti yako kuwasilisha sanaa, ulikuwa ni mtunzi mzuri sana wa kupiga gita. Anaitwa Mandojo, ambapo taarifa ya kifo chake ilianza kuzagaa kuanzia asubuhi ya Agosti 11 ya mwaka 2024, na tumeshuhudia tarehe 14 ya mwezi Agosti akiweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele pale Manyoni, Singida. Na inawezekana nikawa na stori mobu za kumwelezea msanii Mandojo. Mandojo anatuachia somo kubwa sana katika safari yetu ya maisha. Kwanza ni kupambana na kutokata tamaa. Nimepata nafasi ya kusikia baadhi ya interview zake akielezea maisha ya muziki tokea ameanza. Mshikaji alianzia kufanya gospel miaka 1997 huko, lakini ilipofika miaka 2000 mpaka 2003 akakutana na mshikaji wake wa damu, familia kabisa, anaitwa Domokaya, ambapo kwa pamoja wakaanza kufanya kazi, na tunazikumbuka kazi nyingi kinoma noma ambazo walifanya wakiwa wote, sambamba na kuachia album kama mbili hivi. Album ya kwanza ikiwa ni Kupe Nini na album ya pili ikiita Taswira, moja kati ya album ambayo asilimia zaidi ya 70 ilibeba uhalisia wa maisha yao toka natokea A-Town ya Arusha mpaka nakuja DSM. Support kubwa aliyoipata kutoka kwa producer P Funk Majani. Enzi hiyo msanii hujatoka bila kupita kwa P Funk Majani, sijui unaelewa eh? Lakini wao kupitia kipaji chao P Funk aliweza kuwaona na kuwabeba na wakaanza kufanya kazi pale, na safari yao ya muziki wa kidunia ikaanzia pale. Inawezekana kuna baadhi ya watu wakashindwa kuwatofautisha marehemu Mandojo pamoja na Domokaya. Domokaya ni rapa, lakini Mandojo alikuwa ni mwimbaji ambaye alitumia pia gitaa. Tumeshuhudia show kibao akiwa na perform huku akipiga gita live. Mandojo ameondoka, ameacha mke pamoja na watoto wawili, amewachia mtaji mzuri wa biashara ambazo tunaamini familia yake itaendelea kunufaika na biashara ambazo mshua ameziacha. Ninaamini mpaka umauti unamfikia, Mandojo na Domokaya si wanufaika wakubwa sana wa ulimwengu wa kidigitali. Wameanza kufanya mziki wakati ambao wanauza kwa CD na kaseti. Wasanii wamehamia katika ulimwengu wa kidigitali ambako hawa wasanii kama Mandojo na Domokaya hawakufika huko. Kwa hiyo kiuhalisia familia itanufaika na biashara na mitaji ambayo marehemu Mandojo ameweza kuiwekeza kupitia sanaa yake. Na kingine kizuri ambacho tunaendelea kukienzi kutoka kwake ni aina ya nyimbo ambazo alikuwa anafanya, nyimbo ambazo bado zinaishi mpaka leo. Ukipata nafasi sikiliza nyimbo ya Dingi, unasikia kabisa inaishi mpaka leo. Nikupe Nini, Nizikwe Hai, Wanoknok, Taswira na nyimbo nyingine mobu ambazo amezifanya still zinaishi mpaka leo, na kuna feeling pia unaendelea kuipata kupitia kazi hizo. RIP Mandojo. Hii inaturejesha katika nyimbo ambayo mlishirikishwa na May D, inaitwa Kazi ya Mola. Kuna mstari unasema hii ni siri kubwa aliyepanga maanani, lakini pia kuna mistari mingine inaongezeka kusema kwamba haina kujificha siku inapotimu. Tayari safari yako umeweza kuimaliza fresh kabisa. Mara mwisho umeonekana ukiwa una perform na mshikaji wako Domokaya katika tukio la kumwaga mwandishi na mtangazaji mkongwe nchini Gardner G. Habash, na mliwaburudisha wafiwa kwa hisia kubwa sana, pamoja na kuweka historia bayana namna ambavyo Gardner aliweza kuwa sehemu ya mafanikio katika safari yenu ya mziki. Leo hii mshikaji wako Domokaya ameshika mic, ameperform peke yake akikumbuka mazuri mengi ambayo mliyapitia wakati wote. Ebana, hizi ni info za Blenga, mimi naitwa Blenga.